Ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC na jina langu Harrison Kamau. Kwenye taarifa tulizonazo wiki hii tunaangalia vita vya Ukraine ambapo wataalamu wa Marekani wanasema kwamba vikosi vya taifa hilo vimekabili vile vya Russia upande wa kaskazini mashariki mwa taifa hilo katika siku za karibuni, swala ambalo limetikisa jeshi la Russia. Mwandishi wa VOA wa masuala ya diplomasia Cindy Saine anatupatia zaidi, naye Khadija Riami anasimulia.
Ukraine imesema kwamba vikosi vyake vimekomboa miji na vijiji kuzunguka eneo muhimu la Izium ikiwa sehemu ya mapambano makubwa dhidi ya Russia mashariki mwa taifa hilo. Wataalamu wanasema wameshangazwa na hatua za karibuni za Ukraine ambazo zimesababisha vikosi vya Russia kurudi nyuma.
It seems to be just a failure of logistics, strategy, tactics on the Russian side.
Inaonekana upande wa Russia umelemewa kiufundi na kimkakati, kila kitu kinasambaratika.
Everything is just falling apart.
Mbinu zao zinafeli wakati vikosi vikiondoka na kuacha nyuma silaha zao pamoja na magari.
The lines are collapsing. The troops are leaving, running behind and leaving all their ammunition, leaving vehicles, leaving weapons.
Inashangaza kuona hali isiyokuwa na mpangilio kiasi hicho.
That
Siku chache zilizopita zimekuwa ngumu sana kwa wanajeshi wa Russia ambao walikuwa hawana motisha, kulingana na Brigadia Jenerali mstaafu wa jeshi la Marekani Peter Zwack aliyewahi kuwa mjumbe maalum wa ulinzi wa Marekani nchini Russia alipozungumza na VOA.
But you see.
Tunashuhudia hali ya vikosi vya Russia kusambaratika kwenye maeneo kadhaa na hilo linawaathiri vibaya. Unaposhuhudia vikosi havina ari ya kuendelea kupigana licha ya kupata amri kutoka kwa wakuu, hapo basi kuna tatizo kubwa. Hizo ndizo ripoti zinazotufikia kutoka kwenye maeneo ya Kherson na Kharkiv.
Luke Coffey ambaye ni mtaalam kutoka taasisi ya Hudson amesema kwamba ushindi wa Ukraine umeanza kujitokeza wakati muhimu katika mapigano yaliyodumu kwa miezi 7.
So these advancements, they come at a time having a debate in the West about providing more military aid.
Mafanikio haya ni makubwa. Hatua hizo zinashuhudiwa wakati mjadala ukianzishwa katika mataifa ya Magharibi kuhusu kuongeza misaada ya kijeshi kwa Ukraine.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza ushujaa wa vikosi vyake huku akivikemea vikosi vya Russia kwa kushambulia miundombinu ya raia na kusababisha kusambaa kwa ukosefu wa umeme kwenye mikoa ya Kharkiv na Donetsk.
And I think that Russia's the civilian infrastructure, the electrical power plants, the water plants, is a sign of desperation.
Nafikiri hatua ya Russia kushambulia makazi ya raia pamoja na vituo vya umeme na maji ni ishara ya kukata tamaa. Unapobaini kuwa unashindwa kwenye uwanja wa vita, mambo hayo hutokea.
When you know you're losing the battlefield, this is what you do.
Hakuna kamanda wa jeshi anayeweza kupendekeza kutumia makombora ya thamani ya dola milioni 30 kuharibu mfumo wa umeme kwa muda wa saa chache, lakini hilo ndilo tunaloshuhudia.
No reasonable military commander would suggest they should use $30 million worth of ballistic missiles to take Ukraine.
Kufikia sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na Russia kuhusu hatua zilizopigwa na vikosi vya Ukraine. Ingawa ramani iliyotolewa mwishoni mwa wiki ya Wizara ya Ulinzi ya Russia inaonyesha kwamba vikosi vya Russia vimeondoka kutoka katika mkoa wa Kharkiv. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba ataongoza taifa lake kuelekea kwenye ushindi dhidi ya Russia wakati alipokuwa akitembelea miji kadhaa iliyoharibiwa vibaya sana na makombora na iliyokombolewa tena kutoka mikononi mwa vikosi vya Russia. Maafisa wanaoungwa mkono na Russia nchini humo wanasema kwamba wameondoa vikosi vyao mjini Kiev kwa sasa. Zelensky Jumatano alifanya ziara ya kushtukiza kwenye mji wa Izium uliokuwa ngome ya Russia siku chache zilizopita, wakati bendera ya Ukraine ikipeperushwa tena licha ya mji huo kuharibiwa vibaya na makombora. Kupitia ujumbe wa mitandao ya kijamii, Zelensky aliongeza kusema kwamba bendera ya Ukraine sasa inapeperushwa Izium na kwamba hilo litafanyika kwenye vijiji na miji mingine nchini humo. Zelensky alionekana kuwa na hisia nyingi Jumatano. Pia alitoa medali kwa wanajeshi waliohusika katika kukomboa mji wa Balaklia ambako wakazi wameambia polisi kwamba walikuwa wameuawa zaidi wakati Russia walipokuwa wamekalia mji huo. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha madai hayo, huku Russia ikikanusha kushambulia raia wa kawaida. Asante sana kwa kutazama Washington Bureau wiki hii. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.